Africans. Tunamshuhudia shabiki wa Simba akiwa na uzi wake wa mnyama, yani hajababaisha, yuko full, amejitokeza hapa Benjamin Mkapa na kwenda kuzungumza naye nini ambacho hasa kimemshawishi kuja leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni burudani na sherehe au kuna lingine amelifuata leo hii? Vipi boss?
Poa, mambo vipi?
Safi mzima?
Kama kawaida uko.
Uko shwari kabisa?
Niko full kabisa. Kiroho safi.
Bana, vipi leo sherehe ya wananchi?
Ya ndio sherehe ya mwananchi ndio. Mwenzetu leo kafuzu na leo kabidhiwa kombe lake. Basi hivyo. Kwa hiyo tunajifunza kupitia yeye sisi wana Simba mwaka huu tumefeli, yani kiufupi tumefeli. Maana mpaka sasa hivi ukiangalia katika msimamo zetu nafasi ya tatu. So yani sina cha kuzungumza, lakini naumia kama mimi mwana Simba naumia, lakini najifunza kupitia wao. Hivyo. Kwa hiyo amfanya usajili mzuri. Nawapongeza kiukweli, nawapongeza sana. So tutajua mwakani hivyo, msimu ujao tutajua.
Nataka kujua nini hasa kimekushawishi leo kuja kwenye sherehe hizi za Young Africans za ubingwa. Kuna wengine nafsi zao zinawauma, wanashindwa kuja na wao kufurahi.
Kila mtu na akili yake, so hii hapa ni burudani tu, kombe shalikosa ni burudani, mama kuja kwenye burudani ya kuburudika na mimi ni kujifunza kitu kupitia wao. So utabaki kwa mwana Simba na daima ni hivyo.
Kwa hiyo kiukweli kabisa kutoka kwenye moyo wako unaikubali burudani ya Young Africans?
Ya, mimi nimefeli. Nimefeli, yani nimeshafeli. Yani kwenye kufeli utakuwa ukubali tu kwamba kwa nishafeli sasa nifanyaje? Shafeli sasa nifanyaje? Basi sasa naamua ni kwamba hakuna kitu kingine, amua tu kwamba uwe mpole, uwe kimya hivyo.
Wameandaa sherehe za aina yake. Kuna paredi la ubingwa, lakini humu ndani kuna pati la kutosha, lakini kuna helikopta inakuwa ilizungusha lile kombe hapa Dar es Salaam. Hii kwani mashabiki wa Simba haiwagusi?
Bwana kiukweli inatuuma sana, ninatuma sana, inatuma sana.
Fanya Yanga kinaumiza eh?
Inaumiza sana. Inaumiza sana pia. Niwapongeze sasa mimi nitafanyaje? Sina ujanja. Wapongeze wamfanya vizuri, lakini kwa sababu inauma tafanyaje? Inabidi nichikichie tu niwe mpole.
Ila kwa sababu inauma umeamua bora ngoja nije nipate na mimi burudani kidogo.
Okay, sawa, mama kuja kumwagilia moyo tutafanyaje kumbe?
Kwa hiyo unamwagilia moyo na burudani ya wananchi
Ndio hivyo tafanyaje sasa?
kutoka moyoni. Na kiingilio umelipa mwenyewe.
Nishafeli yani kiroho hela zangu mwenyewe nimelipa hapo, nimeingia hivyo.
Wewe kweli?
Kabisa mimi nakwambia really vile.
Sasa utaki. Unadhani wamewazidi wapi wenzenu msimu huu? Kwenye usajili inaonekana nyinyi mlikuwa mnapewa nafasi kubwa kipindi kile wanakuja Pacome, wakina Max, sasa wachezaji gani hawa yao nini?
Wale pale. Nyuma ya Simba nadhani sijajua nyuma ya Simba kuna nini, kwa sababu ukiangalia usajili tuliofanya tofauti kabisa. Yaani usajili sasa hivi msimu wa tatu sasa hivi nadhani tumefanya usajili tofauti sana. Kwa sababu ukiangalia sisi tunafanya ile kufurahisha, wenzetu wanafanya kweli, ujue sawa eh? Wewe unamleta yule nani yule Amini, unamleta nani yule kwenye sherehe, mwenzako anamshusha Pacome, Manzoki ndio, unaleta Manzoki, unamleta Manzoki kwenye sherehe. Sawa, mwenzako anamshusha Pacome. Watu wategemea nini hapo hivi? Amleta Pacome anafanya jambo. Sawa. Amleta yao yao. Yaani wameleta wachezaji wazuri kiukweli, wazuri, na wapongeze sana watu wa Yanga. Mimi pia sina cha kuongea sana. So tajipanga msimu ujao hivyo.
Wakati wanaondoka akina Fiston Mayele, Yannick Bangala, Juma Shabani, Nabi, watu wakasema Yanga imekufa. Katika wachezaji ambao wamekuja, nani ambaye kwako ni the best? Waliosajiliwa kina Pacome, yao, Maxi.
Oa, yao yao mtu. Yao yao mtu.
Si ulisema hakuna beki mfupi?
Hamna. Walisema lakini unajua kile mimi yao yao namkubali kizo. Yaani leo kesho namkubali sana yao yao hivyo.
Kwa kwenye kosti ya Yanga nikwambia utaje the best ni yao.
Oya, so poa. So poa, yao yao namkubali yani toka kwenye moyo kabisa. Namkubali sana.
Sawa, kuna vita inaendelea, vita ya nafasi ya pili na ya tatu, lakini kuna vita ya Faisal na Aziz Ki. Kuna kipindi semaji alisema kwamba nyinyi mtamsapoti Fei kwenye kiatu. Bado ipo hiyo au na nyinyi mnaangalia la kwenu kwanza la nafasi ya pili?
Sasa tunaangalia upande wetu bana, pana kusajili habari ya kusema kwamba tuangalie sijui nani atachukua kiatu, atajua wao wawili, maana kila mtu aliopangiwa na Mungu wake. So mimi siwezi kujaji sana labda nani atafanya hivi hivyo. Kwa hiyo mimi upande wa kiatu atajua Faisal kama atachukua Aziz Ki. Yote kwa yote sawa. Mimi mwenyewe nimekosa kombe ujue. Sasa nimekosa kombe ujue sawa. Afu na kumjadili mtu kwamba why?
Hapo naitaka ligi ya mabingwa nafasi ya pili.
Sawa sawa, hamna shida. Kama Azam atafanikiwa nafasi ya pili hivyo wanavyotaka, aende klabu bingwa, mimi tabaki shirikisho. Sasa atafanyaje sasa?
Neno moja kwa wananchi kwa hicho anachokifanya. Moja tu la kishujaa.
Da. Yaani neno moja bwana kwa upande wao. Da.
Waendelee mshikamano, wasije wakaleta baadaye sio tukachukua sisi kombe wakaja wakaona labda hivi. Waendelee mmoja wao huu, waendelee na ushirikiano kiukweli Yanga hapo vizuri hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana nao. Yaani huwa wanabishana kitu ambacho nakiona sio kweli.
Sio kweli kubishana tu ambacho nakiona.
Utakuwa uhalisia wanafanya vizuri hivyo.
Ni uhalisia. Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa ni.